Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka wanasiasa wa kimagharibi na viongozi kutowasiliana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Anasema kwamba wanasiasa wa magharibi hawapaswi kuwasiliana kabisa na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa sababu inaweza kufungua sanduku la Pandora. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameiambia TV ya Uingereza. Katika mahojiano na Sky News siku ya Ijumaa, Zelensky alisema ana wasiwasi kwamba matamshi ya Putin yanaweza kudhoofisha umoja katika nchi za magharibi kuhusu uungaji mkono kwa Ukraine. Ikiwa tutapoteza umoja huu, ninaogopa kwamba tunaweza kupoteza kila kitu, kiongozi wa Ukraine alisema. Rais wa Urusi Vladimir Putin anapozungumza juu ya jambo fulani, viongozi wengine ulimwenguni wanaogopa, alisema Bwana Volodymyr Zelensky. Wanaogopa na wanaanza kuwasiliana na jamii zao, wanagawanya jamii zao, kisha wanawasiliana na viongozi wengine na kugawanya umoja barani Ulaya. Kulingana na Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, hii inasababisha shinikizo zaidi kutoka kwa Moscow kupitia vitendo kama vile makombora ya Oreshnik au masasisho ya mafundisho yake ya nyuklia. Hati iliyoidhinishwa hivi majuzi inaruhusu jibu la nyuklia na la Urusi kwa shambulio la kawaida kutoka kwa serikali isiyo ya nyuklia inayoungwa mkono na nguvu ambayo inamiliki silaha na za maangamizi makubwa. Zelensky amebadilisha msimamo huu kuhusu masharti ya kusitisha mapigano, lakini wakati huu anaona kwamba wengi katika nchi za magharibi, hasa viongozi, wamekuwa wakiungana sana na Bwana Putin na wamekuwa wakimwogopa. Amesema hakushangaa wakati kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alipozungumza na Putin kwa mara ya kwanza katika takribani miaka miwili katikati ya Novemba, akibainisha kwamba baadaye alimweleza kwamba anataka kuzungumza na kuelewa kile ambacho Putin anafikiria kuhusu suala la Ukraine. Zelensky alijibu kwamba hawezi kuunga mkono hili inapofungua ukurasa huu mpya. Hii ni sawa na kuelekeza yale yaliyozungumzwa katika mkutano wa Pandora ambao ulikuwa na mpango wa kuipa ukubwa Urusi na kuhakikisha inatawala maeneo mengine, akimaanisha kuwa maafisa wengine wa magharibi wataanza kuzungumza na Urusi pamoja na rais wa Urusi, hasa katika kuikabili Ukraine au kuikandamiza Ukraine. Hiki ndicho ambacho Bwana Volodymyr Zelensky anakifikiria kwa viongozi wa nchi za kimagharibi. Bwana Volodymyr Zelensky anasema kuna wanasiasa ambao wangependa kuwasiliana na rais wa Urusi kwa sababu tu wanatafuta kuwa kwenye ukurasa wa kwanza wa magazeti, na hii itamfanya kila mtu aweze kuandikwa katika vyombo vya habari kwamba ana uwezo wa kuwasiliana na Rais Putin na wamezungumza mambo kadha wa kadha, Zelensky alidai. Putin alitoa maoni yake kwenye simu yake na Scholz wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika mkutano wa Kazakhstan Astana siku ya Alhamisi, akisema mazungumzo yao yalilenga zaidi Ukraine. Hakukuwa na kitu cha kawaida juu yake. Nadhani kwamba au kwangu aliweka msimamo wake, niliweka wangu, na kila mmoja wetu amebaki na nia moja juu ya jambo hili, rais wa Urusi alisema. Japo inaweza kuonekana kuwa ya kushangaza, tunabaki katika mawasiliano na nchi nyingi ambazo tuna uhusiano mbaya nazo. Hakika sikuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na viongozi wa nchi hizi, lakini ninafahamu kwamba baadhi yao pia wako tayari kuanza tena mawasiliano nasi na kujadili maendeleo yanayoendelea nchini Ukraine kwa pande mbili na katika muktadha wa Ulaya nzima, alisema Bwana Vladimir Putin. Putin amesisitiza kuwa Moscow iko wazi kuwasiliana na nchi hizi. Anasema, sisi pamoja na mimi mwenyewe hatujawahi kukataa mawasiliano kama haya na hatutawahi kuwakataa katika siku zijazo. Ikiwa yeyote yuko tayari kuzungumza, anakaribishwa kufanya hivyo, alisema Vladimir Putin. Hata hivyo, Zelensky kwa kauli kama hizi anaona kwamba wazungumzaji hasa wanasiasa wa Ulaya ambao watafanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin ni wazi watakuwa katika mrengo wa kutaka kuikandamiza Ukraine. Hata hivyo, katika kipindi hiki rais huyo wa Ukraine amesema kwamba vita ni kama vile vimemshinda kutokana na nchi za magharibi kutokuwa tayari kuwekeza zaidi silaha pamoja na fedha kwa ajili ya kupambana na Urusi. Lakini anaamini kwamba wakati huu anapoamua kuachana na mapigano, nchi za NATO ndizo ambazo zitaisimamia Ukraine. Lakini hili halina uwezekano wa kuwezekana, kwani rais wa Urusi hataweza kukubaliana nalo, kama alivyosema kwamba hatukubali nchi hiyo iwe chini ya NATO na hatutakubali nchi hiyo ijiunge na NATO. Haya ni mazungumzo yake ambayo aliwahi kuyazungumza mwaka 2022 hata kabla ya vita baina yake na Ukraine. Basi mtazamaji, na wewe pia unao nafasi ya kulike, Unayo nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.